Ndio.
Nipo kwenye mahafali ya kijana wangu Saidi ambaye anamaliza mwaka huu katika faculty ya pharmacy ambayo amechukua miaka 5.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo ni furaha kubwa kuona anamaliza.
Ndio. Ndio.
Na baada ya kumaliza nimezungumza naye mwenyewe, amesema kwamba ameamua kurudi nyumbani kwa ajili ya kuja kujenga nchi yake.
Ndio.
Saidi alipata fursa ya serikali ya Uturuki afanye kazi, lakini akaona hapana, bora arudi kwanza nyumbani ili ajenge nchi, na anatambua kwamba nchi sasa hivi Mheshimiwa Rais Mama Samia kaifungua, kwa anakuja kwa ajili ya kusaidia katika mambo ya maendeleo.
Ndio.
Moja ya jambo ambalo nampongeza Saidi ni kwamba anakuja nyumbani akiwa na mawazo ambayo alikuwa ameyaeleza toka mwanzo kwamba wakati anaenda kusoma akiwa kama msomi, nia yake sio kuajiriwa, bali nia yake ni kuajiri vijana wenzake kwa kutumia elimu ambayo ameipata, na ndio kitu ambacho anasema anaenda kufanya nyumbani, kwa sababu sasa hivi mazingira yako vizuri.
Sasa.
Yeah.
Hilo.
Kwa kweli nimejisikia furaha. Kwanza nilihoji ni namna gani anakuja kufanya hizo kazi zake. Bahati nzuri akawa amenionyesha kwamba wakati anasoma yeye amefanya alibobea zaidi kwenye mambo ya kusoma field mpya kabisa katika pharmacy ya mambo ya ujasiriamali. Kwa hiyo ndo kozi ambayo ameifanya na ndo kozi aliyoifanyia research ujasiriamali. Kwa hiyo alivyosema anakuja nyumbani akanionyesha kabisa ile mchakato mzima anaoenda kufanya katika ujasiriamali. Kwa mfano, sasa hivi Saidi ameweza kutengeneza startup app mbili. Moja inaitwa Mapindi, ingine inaitwa My Column. Mapindi inasaidia vijana kufanya extra tuition au hata kusoma kupitia mobile phone. Ni application ambayo mzuri, ina focus kwa vijana wenzake ambao wanasoma kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari na wengine mpaka chuo kikuu kupitia vifaa vya kisasa kama mobile phone au kutumia kompyuta. Lakini application nyingine ni My Column ambayo inawapa fursa watu ambao wanaandaa maudhui kuweza kupata kazi kwa kuandika maudhui yao na kuiweka kwenye mtandao iweze kusomwa na wasomaji wengine ambao watakuwa wanalipia kidogo. Kwa hiyo unakuta ni fursa fulani ambayo mtu anapata kutokana na hizo application ambazo zimeanzishwa na Bwana Saidi. Kwa hiyo ni kweli naona ni kwamba yuko tayari kwa ajili ya kusaidia vijana wenzake, kwa ajili ya kusaidia taifa. I'm happy, nimefurahi sana. Ninafahamu wazazi wanakuwa na mawasiwasi sana namna ya matumizi ya hivi teknolojia ikiwemo hizi device. Kwa hiyo wazazi wanakuwa na wasiwasi kuwaruhusu watoto wao kuzitumia, kwa maana kwamba wasiwasi wanafikiria kwamba watoto wanaweza wakazitumia vile vibaya, lakini ukweli ni kwamba ulimwengu umebadilika sana na wazazi lazima tubadilike. Imefika mahala lazima tuwaruhusu watoto au tu hata kuwanunulia hizi device kama mobile phone kwa ajili ya kutumia kujifunza mambo yalivyo sasa hivi duniani. Mtoto ukimzuia kutumia device sasa hivi, ukimzuia kutumia mobile phone, ni kwamba anaachwa. Huo ndo ukweli. Lazima tukubaliane na huo ukweli, na ni lazima tutafute mbinu sasa ya kuona kwamba watoto wanatumia hizo device, tuwafundishe watumie device kwa ajili ya maendeleo. Ukimzuia mtoto ulimwengu wa sasa kutumia device kama kompyuta, kama mobile phone, kwamba kwa kudhani ataitumia vibaya, unamrudisha nyuma mtoto wako na unamwacha kwenye ulimwengu wa maendeleo unavyokwenda.
Unavyokwenda.
Ya, asante sana. Lakini pia mi ninge kwa sababu Saidi atakuwa anarudi na kuna vijana ambao wanahitaji kusaidiwa. Ni moja ya jambo ambao Saidi amenieleza, anataka kusaidia vijana ili kujaribu kuwafungua wale vijana ambao wanakuwa hawana namna ya kujifunza kupitia kwa wazazi wao. Yeye yuko tayari kuwasaidia. Labda nitoe mfano mfupi sana. Sisi zamani tukiwa vijana tulikuwa tunaenda sehemu inaitwa jando. Kwenda kule tunafundishwa namna gani tutakuja kuishi katika dunia, namna gani tutajifunza, namna gani tutaishi na wake zetu, namna gani tutaishi na watoto wetu. Na mkubwa aliyekuwa anatufundisha hayo mambo alikuwa anaitwa Nikanga. Sasa siku hizi haya mambo hayapo, hakuna Nikanga, hakuna kuwafundisha watoto. Wanajuaje mambo, wanawezaje kujiandaa na dunia inayokuja? Ni lazima kuwe na watu ambao wako tayari kusaidia vijana wenzao Kuwaeleza dunia inakwendaje, na Saidi yuko tayari kufanya hiyo kazi kuwasaidia. Kwa hiyo wewe kama mzazi una kijana wa shule ya msingi, una kijana wa sekondari, mtafute Saidi akusaidie kuwa ni kanga wa mtoto wako ili apambane na dunia ya kileo.